Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abrahamu Ngolo, naishi Kwembe kwa Tawalani. Baba, kuna ule mkesha mwezi ulioisha alisema kuna kazi utaipata Kongo. Wakati huo mimi akili yangu nimeelekeza kupata kazi Tanzania, sio tena kupata kazi Kongo. Kwa hiyo nikija nikafikiria nikija kumwambia baba ili anaweza akanisema, nikafanya siri. Sasa kuna sehemu nilipeleka barua mwaka 2020. Nikaenda pale wakawa wanahitajika wadhamini wa ndani kwenye kampuni. Na mimi tayari nikawa Tanzania kupata kazi ni kugumu, nishakuwa mgeni. Nimefight nikashindwa. Nikawa nafanya siri, naenda kimya kimya. Baba simshirikishi wala sifanyi kitu chochote. Siku mbili za nyuma hapo nikapigiwa simu na mzee mmoja akawa ananipa moyo sana, ambaye Chiala. Njoo subiria hapa, watafute watu wanunue, wape hela, sijui watakusaidia. Sasa cha kunishangaza, niliweza kusaidiwa na watu wawili kwa mara moja ambao siwajui. Yaani imetokea tu ofisi pale pale, kuna ofisi tatu kwenye hiyo kampuni, kuna ofisi tatu zimegawanyika. Moja inalipa vizuri sana, nyingine inalipa chini kidogo, nyingine inalipa katikati. Hasa ya mabosi wenyewe kwa wenyewe nikaanza kuwagongesha vichwa. Bosi huyu ananiambia njoo kwangu, bosi huyu njoo kwangu, bosi huyu njoo kwangu. Yule anaolipa vizuri ndo nimeenda kwake, na leo jana naweza kusema nimeanza kuingia mikataba ya kazi. Kwa hiyo nitafanya kazi hapa hapa mjini,
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
japo kazi yenyewe tena inakuwa ya kwenda nje ya nchi, lakini itakuwa hapa hapa Dar es Salaam. Shuhuda yangu ni hiyo, nashukuru kwa kunisikiliza.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.